Pour m'expliquer. Tout lui pour Charles Ntango Mpisi, JB Charani, l'intouchable Dodo Masamba.
Kuna wafanyakazi walitoka wakati wa ujio wa wawekezaji walipunjwa stahiki zao, lakini pia kuna wafanyakazi ambao walitoka kwenye zoezi la juzi kati hapa linaitwa Fit for Future. Tukiachilia na hilo, pia kuna wafanyakazi walikuwa wanafanya kazi Unitrans, na mimi Unitrans nilishafanya kazi kama miaka 3 hivi nikaacha, na wenyewe walipunjwa mafao yao, walikuwa wanaongozwa na Mr. Kachingwe, lakini yupo mwingine hapa ambaye anasimama badala ya Kachingwe, atatoa maelezo yake. Sasa mimi nilipata malalamiko hayo nikayafikisha kwa mheshimiwa mbunge, nikayafikisha pia kwa viongozi wangu wa CCM. Pia naomba niwashukuru viongozi wa CCM kwa kutupa ukumbi huu kuweza kuzungumza maneno yanayotuhusu, kero zetu. Mimi ndugu zangu, huwa naumwa sana na kero, na hata mimi pamoja na mbunge huyu tumeyatafuta madaraka haya kwa sababu tunataka tushirikiane na wananchi. Zile kero zilizoko ndani ya uwezo wetu zitatuliwe, zile ambazo haziko ndani ya uwezo wetu tuzipeleke kunakohusika. Mheshimiwa mbunge, naomba nikushukuru sana kwa ujio wako, kwa kujali.
Pia aweze kuwasikiliza. Mheshimiwa Mbunge, karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Heri ya mwaka mpya kwenu nyote. Awali ya yote, naomba kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuturuzuku uhai. Si wote ambao wamebahatika kuifikia siku ya leo, na ukiona kwamba umefika leo, basi shukuru Mungu, kwa sababu hakuna zawadi kubwa kuliko zote kuliko uhai. Nasema hivyo kwa sababu ndani ya siku hizi nne kuanzia tarehe 31 mpaka jana nimeshiriki misiba isiyopungua mitano, lakini yote hii inatukumbusha maisha ni mafupi. Kwa hiyo tuendelee kuyachukulia kama zawadi ya kipekee kabisa kutoka kwa Muumba wetu. Lakini nimshukuru Mungu kwa namna ya kipekee kwa kutufikisha hapa. Lakini naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wa serikali na chama changu kwa kuhakikisha kwamba mkutano huu unafanyika. Madai na kero zenu kama wastaafu nilizisikia kabla ya kampeni na wakati wa kampeni. Tofauti ni kwamba nilikuwa nikiasikia kutoka kwa watu wachache wachache. Nikasema tutakapomaliza uchaguzi nitapenda kusikia kutoka kwenu. Najua kwa wingi wenu wote mnaunganishwa na kitu kimoja, madai dhidi ya mwajiri wenu wa zamani, ndicho kinachowaunganisha. Lakini ndani yenu kuna makundi yasiyopungua matatu. Kuna kundi la watumishi la mwaka 2000, kuna wale wa Unitrans, kuna wale wa Fit for Future. Na madai yenu yako katika hatua mbalimbali, lakini kwa sababu ndiyo naingia na nimemuomba naibu waziri ambaye anashughulikia kazi, ndugu yangu Katana, Na leo anafahamu niko hapa kuzungumza na nyinyi. Nimemwelezea kwa kifupi kwa kadri nilikuwa nafahamu, lakini nimemwambia kwamba nitakapoenda bungeni tarehe 17 nitaomba nafasi ya kukutana naye nimwelezee kwa mapana yake. Lakini si vyema kwenda kumwambia kile ambacho nakifahamu. Ndio maana nikaja hapa ili nisikie pia kutoka kwenu, ili nishibishe, niwe na hoja zenye mashiko napopeleka kilio chenu kwao. Kwa hiyo naomba mzungumze kwa uhuru kabisa, mzungumze katika hali ya kujenga uelewa wa pamoja, ili tukitoka hapa tuwe na msimamo wa pamoja. Lakini la pili, ingawa si kwa umuhimu, nimekuja kuwapa pole wazee wangu kwa changamoto kubwa ambazo mmepitia katika kipindi chote hiki ambacho mmekuwa mkifuatilia madai yenu. Kwa wingi huu, hata kama mimi si mjuzi wa sheria na nafahamu kuna wengine kati yetu wameshatangulia mbele za haki, serikali haiwezi kuendelea kuvumilia kuona wengine ambao mmebaki kwa kudra za Mwenyezi Mungu kuendelea kuteseka. Lakini kwa wingi huu naamini kabisa mna hoja. Walatini wana msemo, wanasema vox populi vox Dei, maana yake sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mmoja anaweza kudanganya, lakini wengi haiwezekani. Na kama ungekuwa ni ushirika wa mashaka mngeshaachana. Lakini naamini kuna kitu cha kweli ambacho mnakipigania. Na mimi kama mbunge wenu naomba niwaahidi nitakuwa pamoja na nyinyi kuhakikisha haki yetu tunapata. Baada ya kusema hayo machache, naomba nirudishe maiki kwenu kwa ajili ya kusikiliza yale ambayo mngependa mimi niyafahamu. Nashukuru sana.
Tusimame wote ndugu zangu wazee, tuwaombee wenzetu kwa dakika moja ambao wameshatutoka. Tukae. Ifuatayo ni taarifa ya uachishwaji kazi wafanyakazi waliokuwa wameitumikia kampuni ya sukari Kilombero hadi mwaka 2000 Julai. Nimeiandika kwa niaba ya wazee walioko mbele yako, lakini kwa yale machache ambayo wao watafikiria kwa Sugar Company, alikuja mwekezaji binafsi kutoka Afrika Kusini aliyejulikana kama Ilogo. Ni baada ya rais wa awamu ya tatu kuunda kamati ya ubinafsishaji iliyojulikana kama PSRC, yani Parastatal Sector Reform Committee. Alipofika alidhamiria kupunguza wafanyakazi mwaka huo. Chama cha wafanyakazi TIPAO kilipopata taarifa hiyo, kilimweleza mwajiri kuwa wafanyakazi tunao mkataba wetu ambao ungetusaidia kupata mafao ya kupunguzwa kazi ambayo yako katika mkataba huo ambao ni kifungu cha 10.3 na 10.37.
Upunguzaji wa wafanyakazi. Uongozi wa kampuni ukishirikiana na PSRC ulikataa kufuata mwongozo huo, lakini mwongozo uliokuwepo PSRC uliotumika kuachisha wafanyakazi nchi nzima ulikuwa kama. Alikuja mwekezaji binafsi kutoka Afrika Kusini aliyejulikana kama Ilogo. Ni baada ya rais wa awamu ya tatu kuunda kamati ya ubinafsishaji iliyojulikana kama PSRC, yani Parastatal Sector Reform Committee. Alipofika alidhamiria kupunguza wafanyakazi mwaka huo. Chama cha wafanyakazi TPAWU kilipopata taarifa hiyo, kilimweleza mwajiri kuwa wafanyakazi tunao mkataba wetu ambao ungetusaidia kupata mafao ya kupunguzwa kazi ambayo yako katika mkataba huo ambao ni kifungu cha 10.3 na 10.37. Upunguzaji wa wafanyakazi. Uongozi wa kampuni ukishirikiana na PSRC ulikataa kufuata mwongozo huo, lakini mwongozo uliokuwepo PSRC uliotumika kuachisha wafanyakazi nchi nzima ulikuwa kama.
Ndugu zangu, hii safari ya mapunjo haya sikuianzia leo. Mnamo tarehe 17 mwezi wa 9 niliandika barua kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambayo ni hii hapa, kopi nazo pale nyumbani na zingine zilikwenda Dodoma, lakini hadi leo hii jibu sijapata. Mheshimiwa Mbunge, kabla hujaingia bungeni hapo, sisi tulikuwa na madai hayo toka mwaka 2015, lakini cha ajabu viongozi wetu wakati ule wa chama kikiwa kimegubikwa na uongozi mwingine, mbunge mwingine, tukawa hatuna sauti mahali pa kusemea. Walipita hapa viongozi wa chama, akati mimi nataka kumpa waziri mkuu barua pale darajani, na siku hiyo ndio alitaka kumtumbua mkurugenzi wa Kilosa kwa ajili ya maji, kama wenzangu wengine mnakumbuka. Sasa akatokea mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro anaitwa Innocent Kalogeres na mwenzake.